Mheshimiwa Spika, nikushukuru. Kwa niaba ya Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Suleiman Harub Suleiman, mbunge wa Baraza la Wawakilishi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, jukumu la kusimamia timu zote za taifa ni la serikali kwa kushirikiana na vyama na mashirikisho ya michezo. Kwa mujibu wa kamati ya ufundi ya TFF, vigezo vinavyotumika kuchagua wachezaji wa Taifa Stars ni kama ifuatavyo. Kwanza, mchezaji awe raia wa Tanzania, mchezaji anayecheza katika klabu ya ligi za juu, mchezaji anayepata nafasi na kucheza kwenye klabu husika, yani playing time, mchezaji awe na ufanisi mzuri wa kucheza, yani good performance, mchezaji awe na vigezo katika nafasi anayocheza, yani fitting the position profile, pamoja na kuwa na nidhamu ya kucheza na nidhamu katika maisha ya kawaida.
Mheshimiwa Suleiman Harub Suleiman, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, pamoja na majawabu mazuri sana Mheshimiwa Naibu Waziri, nilikuwa na swali moja lenye kifungu A na B kama ifuatavyo. Timu ya Taifa Stars ni timu ya Tanzania na Tanzania ina ligi kuu mbili, kwa maana ya kwamba ligi kuu ya Zanzibar na ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa je, kwenye kuchagua wachezaji, kwenye kutafuta wachezaji kuunda timu ya taifa, hauoni haja au hauoni sababu kwamba sasa kocha timu ya taifa kuweza kuzuru ligi zote mbili ili kupata wachezaji wazuri? Lakini B, zamani ilikuwa kuna ligi kuu ya Muungano kwa maana Super Cup. Ligi ile iliweza kutoa timu bora na timu nyingi ambazo zilikuwa zikishiriki ligi ile zilitoa wachezaji wa timu ya Taifa Stars. Sasa je, serikali ina mkakati gani kuweza kurudisha kombe hili? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, majibu.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kunipa nafasi nijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Suleiman kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Suleiman amependa kufahamu kwamba katika kuandaa timu za taifa, je, si vyema timu hizi zikaandaliwa kwa kufuatilia ligi zote mbili za TFF pamoja na ZFF? Mheshimiwa Spika, hili ni dhahiri kwamba tunapochagua wachezaji wa timu ya taifa, kocha hakatazwi kwenda popote kwenye hizi ligi ndani ya taifa letu, na hili limekuwa likifanyika. Ndio maana wachezaji katika timu yetu ya taifa wanatoka pia kwa upande wa Zanzibar pamoja na upande wa bara. Kwa hiyo hili tutaendelea kuimarisha tukishirikiana na ZFF pamoja na TFF ili kuhakikisha kwamba tunapata wachezaji wazuri, na hata katika benchi la ufundi, Mheshimiwa Spika, tumekuwa tukiwahusisha wenzetu wa Zanzibar kuhakikisha pia wanatoa mchango wao na wanakuwa sehemu ya ligi yetu na timu yetu ya taifa. Mheshimiwa Spika, swali lake la pili amependa kufahamu tulikuwa na ligi ya Muungano, sasa anapenda kufahamu ni lini ligi hii itarudishwa. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo nijibu hili kwamba jambo hili sisi kama wizara pia tumeliona. Tumekuwa sasa na mazungumzo kati ya BMT, TFF pamoja na ZFF kuhakikisha kwamba ligi hii inarudishwa. Mwanzoni ilisitishwa kwa sababu Zanzibar ilipata associate membership kwa CAF, wakawa wanapeleka timu zao mbili na huku upande wa bara pia wakawa wanapeleka timu zao mbili. Lakini kwa afya ya muungano wetu, lakini kwa afya mashirikiano tulionayo kama taifa, tumekubaliana na kamati imeshaundwa, ligi hii itarudishwa hivi karibuni. Tunaangalia tu tathmini ya gharama kwamba gharama zitakuwaje, lakini litarudishwa. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Abbas Tarimba, swali fupi.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Waziri anasema moja ya kigezo cha wachezaji kuteuliwa katika timu ya taifa ni kupata muda wa kutosha kwa maana ya play time katika ligi za juu kwa maana ya Premier na First Division. Wachezaji wa Tanzania wanapata vipi nafasi kiasi hicho wakati ligi yetu zimejaa wageni walio wengi? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, majibu.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kunipa nafasi. Kwa niaba ya Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Abbas Tarimba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Abbas, ni dhahiri kwamba hili ni la msingi, lakini sisi tuna limitation ya usajili wa wachezaji wa nje katika timu. Hata wanapocheza, wanapoingia uwanjani, kocha anazingatia pia kuna uwakilishi wa vijana wetu katika mechi hiyo ya siku hiyo. Tutaendelea kulizingatia, tuendelee kushauri TFF wahakikishe pamoja na kwamba wamesajili wachezaji kutoka nje kwa limit ile ambayo tumewapa kupitia BMT, vijana wetu wanapata nafasi wacheze, waonyeshe vipaji vyao. Asante.